Baadhi ya wakulima mkoani Arusha wamegeukia kilimo kisichotumia mbolea wala viuatilifu vya viwandani ili kupunguza gharama za uzalishaji lakini pia kulinda afya za walaji.
Mafunzo ya kuondokana na ile kilimo ya viuatilifu vya sumu, tukajiunga na kilimo hai. Kwanza tunatumia mbolea ya asili ya mifugo na baadaye tunakuza tu pia na mbolea hiyo. Tumeonyeshwa tu namna ya kutengeneza mbolea ya maji pia. Kwa hiyo tukawa baada ya mazao kukua tunanyunyiza mbolea yetu ya asili kabisa ambayo tunatengeneza wenyewe. Changamoto ilikuwa ni masoko. Tulikuwa hatupati masoko, lakini tunafaidika kwa soko dogo ambalo tumelipata pale mjini Oikos pale, ambapo tukiuza mboga kidogo tu tunapata hela nyingi kuliko ile ambayo tunapeleka soko kuu ambapo tunalanguliwa, tunauza mboga nyingi kwa pesa kidogo. Faida nyingine ya kufanya ekolojia ni hasa kiafya. Tumeona kwamba ni faida kubwa sana kwa sababu sasa hivi watu wanaugua sana magonjwa mbalimbali nyingi kutokana na utumiaji wa sumu nyingi mwilini. Kila wakati unapokula unakula vyakula nini ambayo imepigwa sumu na nini, lakini sasa hii ni salama kabisa kwa sababu tunatumia madawa ya asili inayotokana na mimea mbalimbali ambayo iko katika mazingira yetu. Wakulima wenzangu kuheshimu hii kilimo cha ekolojia, kwani ni hatua kubwa sana na inaweza kutupa mwanga mzuri na pia kutuonyesha masoko ya karibu na ya mbali, hasa ya mbali pia, maana kuna wenzetu ambao wanatafuta mazao ya ekolojia lakini wanakosa.
Imeelezwa kuwa viuatilifu na mbolea za viwandani visipotumiwa ipasavyo vinaacha sumu kwenye mazao yanayopelekea uwezekano wa binadamu kupata magonjwa kama saratani, lakini pia vinaharibu afya ya udongo ambayo inapunguza kiwango cha mavuno siku hadi siku.
Mazingira ya shamba kwanza nimeona yamekuwa mazuri sana, kwa sababu ni kwamba wakati ule wa nyuma nilikuwa natumia kilimo ambacho ni cha kawaida na mbolea za kawaida ambazo zinaathiri udongo na dawa, hasa dawa hizo za kupiga kwenye mazao zingine zinaharibu mpaka ardhi. Kwa maana hiyo basi kimenisaidia kwa sababu ardhi yangu inatoa mazao vizuri, pamoja kwamba ni kilimo nafikia hatua, nataka kwenda hatua kwenye hatua kubwa, lakini kwa hatua ile nilianza nayo ndogo, kufatana na hali ya mazingira ya kwetu, kwa sababu kuna changamoto nyingi zinazotuzunguka, lakini kwa kile kishamba nilichokifanyia huo utaratibu kimetoa matunda mazuri sana.
Mtaalamu wa kilimo ekolojia kutoka mtandao wa vikundi vya wakulima jijini Arusha, Juma Mchinja, ameeleza kuwa wakulima wanaweza kutumia rasilimali walizonazo kupunguza gharama za uzalishaji, lakini pia ikawa sehemu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kilimo ekolojia ni kilimo chenye kufuata nyenzo, kenye kufuata mbinu zenye kuhifadhi ile afya ya udongo. Ili inatuhakikishia uzalishaji endelevu katika mazao yetu. Lakini pia kilimo ekolojia tunatumia zile rasilimali za ndani za mkulima. Kwa mfano hatutumii viuatilifu vya viwandani, kwa hiyo inampunguzia gharama hata za uzalishaji yule mkulima. Inatumia mbolea kutoka kwenye mifugo, lakini pia inatumia madawa ya asili au hizi mbolea za asili katika kufanya uzalishaji. Kwa hiyo kwa kilimo ekolojia ukiona kwa sura hiyo ni jambo pana, sio jambo labda tunaweza kusema labda kilimo hifadhi, zile mbinu za kilimo hifadhi, namna sahihi ya kuvuna maji ya mvua. Kwa hiyo ni package ambayo ni pana kidogo. Kilimo ekolojia ni kilimo ambacho kinaendana na hali halisi ya mkulima. Anaweza akakifanya kwenye eneo lake lolote lile, ni robo eka, ni nusu eka, ni kiasi chochote kile. Kinachoangaliwa hapo ni zile mbinu anazozitumia. Ni namna gani anahusisha, labda tuseme ni mkulima katika kaya yake, labda anafuga, analima. Kwa hiyo ni namna gani anazungusha, anachukua mbolea kule kutoka kwenye mifugo yake, ni namna gani anatumia shambani, unaona? Ni namna gani anachukua mikojo ya ng'ombe au labda ni sungura kutumia kama Kiuatilifu cha kufukuza wadudu kwenye, labda tuseme ni mkulima anafanya kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazunguka kwa mkulima. Faida zipo nyingi sana, lakini kwa ufupi sana ni kwamba inatuhakikishia usalama wa chakula, kwa sababu mbinu zinazotumika kuzalisha unaona ni mbinu safi na salama. Mfano, chukulia mboga mboga. Mkulima atatumia mbolea za asili kutoka labda kwa ng'ombe au mifugo yoyote ile anaifuga, lakini pia atatumia tunasema shambani, kama amelima ploti yake ni ya mboga mboga, anaweza akatumia kama pilipili au mwarobaini au wakulima wanajua majani mengine ambao wanayatumia kupuliza shambani kufukuza wadudu. Kwa hiyo tunapata chakula ambacho ni safi, ni salama, lakini pia ni endelevu, kwa sababu hivyo vitu vyote vinapatikana katika mazingira yale ya yule mkulima, na mwisho wa siku pia atakuwa amezalisha kwa gharama nafuu. Tunahitaji kufanya uhamasishaji mkubwa sana kufikia kilimo ekolojia, na hata sasa hivi tunasema kilimo ekolojia kipo kwenye wakati wa mpito, kwa sababu huko ndipo tulipokuwa awali, tukaja tukahamia kwenye hichi kilimo ambacho tunaambiwa ni cha kisasa cha kutumia viuatilifu vya viwandani. Lakini sasa ni swala la jamii kuwahamasisha kurudi kwenye kuona zile faida za kutumia hizi mbinu za kilimo ekolojia, kuanzia kutumia mbegu zao za asili, namna gani wanazihifadhi, namna gani wanazitumia, wanabadilishana vipi. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la mtu mmoja, ni jambo la jamii nzima. Wadau wote wa kilimo kushirikiana kutoa elimu hizi ili kuweza kuwafikia wakulima wengi na kuweza kuhamasisha sasa, jamani, tunaona tuna mabadiliko ya tabia nchi. Tutumie sasa hizi mbinu zetu za kilimo ekolojia kuweza kufanya chakula ambacho ni safi na salama na kuweza kukuhudumia kwa muda mrefu. Tunajua tunaweza tukawa tuna eneo dogo, lakini kwa mbinu ambazo tutakazokuwa tumezitumia basi tuweze kupata chakula ambacho ni kingi. Mfano, mkulima aweze kufanya kuweka makinga maji, aweze kuvuna maji ya mvua ya kutosha shambani kwake, ili hata kama tunapata kipindi kirefu cha jua, basi anaweza kaa na maji yake, lakini pia hata mimea yake haitakuwa imedhoofika. Kwa hiyo mwisho wa siku ataweza kupata bado chakula kwa ajili ya kaya yake.